Let me tell you a story.
Ngoja nikusimulie simulizi.
You're going to hear a lot of stories this week.
Wiki hii utaenda kusikia simulizi nyingi sana.
How many of you enjoy stories?
Wangapi mnapenda simulizi, hadithi?
I told you that I am a citizen of the United States.
Niliwaambia kwamba mimi ni raia wa Marekani
And I live in a state called Florida.
na mimi ninaishi katika eneo linaitwa Florida.
And Florida is famous for being a very hot place
Na Florida ni maarufu kwa kuwa sehemu yenye joto sana na sehemu ambayo ina jua sana.
and a very sunny place. And Florida has water all around it. The ocean is there.
Na Florida imezungukwa na maji na bahari.
And so the people in Florida, they like to go to the ocean.
Na watu wa Florida wanapenda kwenda ufukweni
And they like to swim in the water.
na wanapenda kuogelea kwenye maji
And they like to lay down on the sand.
na wanapenda kujilaza kwenye mchanga.
I want to tell you something.
Nataka nikwambie kitu.
I want to tell you something about white people.
Nataka nikwambie kitu kuhusu wazungu.
Something that many don't know.
Kitu ambacho watu wengi hawajui.
Can I tell you something about Mzungus?
Ninaweza nikakwambia kitu kuhusu wazungu?
It's a secret. Can I tell you?
Ni siri, naweza kukwambia?
Okay, I will tell you the secret about Mzungu.
Nitakwambia siri juu ya mzungu.
But you must promise not to tell anybody else, okay?
Lakini unapaswa uniahidi ya kwamba hutomwambia mtu yoyote, sawa?
I will tell you why Mzungus like to lie down on the sand
Nitakwambia kwa nini wazungu wanapenda kulala kwenye mchanga ufukweni.
under the sun.
Wanalala, wanajianika kwenye jua.
Do you know why they do this?
Je, unajua kwa nini wanafanyaga hivyo?
Maybe you've seen it in the movies or on social media or in a picture.
Labda umeona labda kwenye picha au kwenye social media au kwenye movie.
If you go to the beach in the United States, all the Mzungus lying on the sand.
Ukienda beach huko Ulaya utakuta wazungu wote wamejilaza, wamejianika kwenye ufukwe.
Do you know why?
Je, unajua kwa nini wanajilazaga hapo?
Because when white people lie under the sun,
Kwa sababu wazungu wanapojilaza kwenye jua na kuota jua ufukweni,
then our skin gets darker.
ngozi zetu zinageuka kuwa nyeusi.
Because all the Mzungus wish they had beautiful skin like you.
Kwa sababu wazungu wote wanatamani wangekuwa na rangi nyeusi kama ya kwako.
You are beautiful people.
Nyinyi ni watu wazuri.
You are so blessed.
Nyinyi mmebarikiwa sana. Ninawaambia Mungu anaipenda Afrika sana.
So tell your neighbor, say, neighbor,
Sasa mwambie jirani yako, jirani,
you are beautiful.
wewe ni mzuri.
Maybe a man and woman just met here tonight.
Labda kuna mwanaume na mwanamke ndio wamekutana leo jioni ya leo tu hapa.
Maybe you will become husband and wife.
Labda mtaishia kukua wa mume na mke.
And you can thank Evangelist Kolenda
Na utaweza kumshukuru Mwinjilisti Kolenda
for helping you get the introduction.
kwa kukusaidia kupata utambulisho.
Tell your other neighbor, say, neighbor,
Sasa mwambie vizuri, jirani, wewe ni mzuri sana.
you are so beautiful. And so I went to the beach and I was lying down on the sand
Sasa nikaenda ufukweni na nikawa nimejilaza kwenye mchanga chini ya jua.
underneath the sun. And I went there with two of my friends.
Na nilienda na rafiki zangu wawili kule.
I was just a boy.
Nilikuwa kijana mdogo.
I was maybe 17.
Nadhani nilikuwa na miaka 17.
And my two friends went to the water and began to swim.
Na rafiki zangu wawili wakaenda kwenye maji wakaanza kuogelea.
I was laying under the sun trying to get darker skin.
Na mimi nilikuwa nimejilaza kwenye mchanga nikijaribu kugeuza ngozi yangu iwe nyeusi.
And after a few minutes, I got very hot.
Na baada ya dakika chache nikasikia joto, mwili umepata moto.
I stood up and I looked.
Nikainuka nikapiga macho.
My friends were out in the water.
Rafiki zangu walikuwa kule mbali kwenye maji.
They were far away.
Walikuwa mbali.
And I wanted to go join them.
Na nikataka niende kuungana nao.
So I began swimming, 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 swimming.
Hivyo nikaanza kuogelea. Nikaanza kuogelea, kuogelea.
And I had swam out about 50 meters.
Nikawa nimeogelea kama mita 50 hivi.
Suddenly, something happened.
Ghafla kitu kikatokea.
Something terrible.
Kitu cha baya sana.
Something I had never experienced before.
Kitu ambacho sijawahi kupata uzoefu wake kabla.
I became trapped in a deadly current under the water.
Nikatekwa katika mawimbi makali chini ya maji.
And that current was pulling me down, pulling me down, over and over again.
Na yale mawimbi yakawa yananivuta chini, yananivuta chini. Yanaendelea kunivuta na kunivuta.
And I was growing weak.
Na nikawa naishiwa nguvu.
I was running out of air.
Nikawa nakosa pumzi.
I was struggling.
Nikawa nahangaika.
And every time I went under the water,
Na kila wakati niliposhuka chini ya maji nikawa napoteza nguvu zaidi.
I lost more strength. And finally I knew I only had enough strength left to reach the surface one more time.
Na hatimaye nikajua nina nguvu ya kunitosha kufika juu ya maji moja tu.
My head came up above the surface of the water.
Kichwa kikaja juu ya maji.
And at that moment I had to make a decision.
Na katika wakati huo nilipaswa kufanya uamuzi.
Either I could use the little bit of strength that I had,
Iwe nitumie ile nguvu kidogo niliyobakia nayo,
and I could use the little bit of breath that I had,
na ningeweza kutumia ile pumzi kidogo niliyobakia nayo,
and I could cry for help.
Take one more deep breath of air,
au ningevuta pumzi tena zaidi, ambacho hakika wakati,
which is what I really wanted to do, in instead of crying out,
lakini kama nikivuta pumzi ndani badala ya kupiga kelele ya kuomba msaada, nilijua ya kwamba ningezama.
I knew that I would drown. What do you think I decided to do?
Unadhani niliamua kufanya nini?
What did I do? You tell me.
Nini nilichofanya? Hebu wewe
You are right.
Ndiyo, uko sahihi.
I gathered all the strength in my body.
Nilikusanya nguvu zangu zote kwenye mwili, nikavuta pumzi yote iliyoko kwenye mapafu,
I gathered all the breath in my lungs. And with all of my might, I cried,
na kwa uweza wangu wote nikapiga kelele,
"Help!"
msaada!
And then I went under.
Na kisha nikazama tena, nikakosa kuona.
My vision went black. Salty water came into my lungs.
Maji ya chumvi yakaanza kuingia kwenye mapafu,
And I still remember thinking to myself,
na bado nakumbuka nilikuwa najifikiria mwenyewe ya kwamba sasa ninaenda kufa.
now I am going to die. I thought it was the end of my life.
Nikadhani ndio mwisho wa maisha yangu.
Suddenly, I felt something.
Ghafla nikahisi kitu.
Do you know what it was?
Unajua ilikuwa ni nini?
There was a hand under my left arm.
Kulikuwa mkono mmoja umenishika kushoto na mwingine umenishika mkono wa kulia.
And there was a hand under my right arm. It was my two friends.
Ilikuwa ni wale rafiki zangu wawili, walisikia kilio changu cha kuomba msaada, wakaja kuniokoa.
They had heard my cry for help. They came to my rescue. I was saved.
Niliokolewa.
Hallelujah!
Haleluya!
My friend, listen to me.
Rafiki yangu nisikilize.
There are some of you within the sound of my voice.
Kuna wengine wenu ambao mnasikia sauti yangu
Right now you are drowning.
hivi sasa, unazama.
Oh, you are not drowning in the physical ocean,
Hauzami katika bahari halisi,
but you are drowning in an ocean of fears and tears.
lakini unazama katika bahari ya hofu na machozi.
You are drowning in a sea of addictions and compulsions.
Unazama katika bahari ya uteja na kukamatwa na vitu.
You are drowning in darkness.
Unazama katika giza.
You are drowning in bondage.
Unazama katika vifungo.
And my friend, listen to me very carefully.
Na rafiki yangu nisikilize kwa makini.
It doesn't matter how many friends you have.
Haijalishi ni marafiki wangapi unao,
There is no one in this world that can save you
hakuna yoyote katika dunia hii anayeweza kukuokoa isipokuwa mmoja.
except for one. Let me tell you what's going to happen tonight.
Ngoja nikwambie kile kitakachoenda kutokea jioni ya leo.
Tonight you are going to call.
Jioni ya leo utaenda kumuitia, utaenda kumuitia, utaenda kumuitia jina lake, na nitakwambia kitakachoenda kutokea.
You are going to call. You are going to call upon his name. And I tell you what will happen. He will reach into that boiling ocean.
Yeye atafika katika hilo bahari lililochafuka, atakutoa kwenye hiyo hofu, atakutoa kwenye hiyo giza, atakutoa kwenye huo uteja,
He will take you out of that fear. He will take you out of that darkness. He will take you out of that addiction. He will set your feet upon the solid rock.
ataiweka miguu yako katika mwamba ulio imara, na wewe utaokoka.
And you will be saved. Hallelujah!
Haleluya!
Shout everyone
Paza sauti kila mmoja
who calls